Pili 4 mstari wa 7. Kama kuna mtu anaweza kunisomea naweza sikia mzuri. Sisomi na nataka kuongea tu hizo dakika 25 na Mungu atatutenda mambo mazuri. Kitu ya kwanza nataka kusema vijana, mtu asikutishie maisha. Hamjasema amen. Mtu asijaribu kutishia. Jipange tu. Amen. Jipange tu na ujue Mungu. Biblia inasema kumjua Mungu ndiyo chanzo cha hekima. If you can know God, kama unaweza jua tu Mungu, hakuna kitu wala mambo yote yanaweza kutendeka ulimwengu huu na ikushinde, wala covenant, wala waganga, wala wachawi, wala midomo na laana, wala hata kama misingi zako ni mbaya, labda wazazi wako kuleta vizuri duniani, but you can know God. Salamia jirani, mwambie unaweza kumjua tu Mungu. Hakuna kitu inaweza kukushinda ulimwengu huu, na hakuna mtu atakaye kutisha. Kwanza, we have a very great potential ya kufanya kazi ya Mungu vizuri. Kwa nini tuzaliwe? Tumezaliwa kwa sababu tutimilize malengo ya Mungu. So kitu ingana ujue tu kwa nini niko duniani, kwa nini nilizaliwa, kwa nini nilizaliwa kwa hii generation, kwa nini niko na hii miaka, malengo ya mimi kuwa duniani ni nini? Bwana asifiwe. Ukishajua hiyo, we shall tackle hizi vitu zingine zote, maana hakuna kitu Yesu alikuja na akashindwa kufanya. So kama tuko na huyo Yesu, anaweza kutusaidia kushinda vita vyovyote vile ambavyo tunaweza kupita ndani. Kwa hivyo ndio nimekuja na ujumbe wa kwamba mtu asikutishie. Amen. Kwa kuwa unajua Mungu, mtu asikutishie. Background isikutishie. Amen. Mazingira isikutishe. There are people ambao wamekuwa kwa mazingira mazito, but wamefaulu kumtafuta Mungu na wakampata na wakashinda vita na wakawa watu wakubwa. Niliongea wakati ule kuhusu Daudi, background yake ilikuwa mbaya. Naongea mingi kwa sababu kuna mtu amekubali kunisomea. Background ya Daudi ilikuwa mzuri. Kitu cha kwanza, kulingana na vile anaongea, hajui mama yake, anajua tu baba. Amen. Na najua hata kuna vijana ambao tumezaliwa familia background zetu si nzuri sana za kuongelea, kuambia mtu. But it doesn't mean hatufiki mahali tunaenda. Ukiwa na Yesu hakuna mlima wala mteremko wala visirani ama vikingi ama mitego zozote ambazo zaweza kuweka mbele zako na ushindwe kupita. Shida ya vijana, mimi nikiwa ndani, maana sasa mmeniita sasa, simini akisema mkutano iko hapa, asema mkutano ya kina nani? Asema mkutano ya kina nani?
Vijana.
Na si mimi niko ndani ama mtakuwa mmenitoa nje? Kijana, nitakuwa niko tu ndani. So ukiona nimesimama mama, naelewa hali yenye vijana wetu wanapitia. Wakati mwingine tumetishiwa maisha ni kana kwamba hakuna mahali tunaenda. Mimi nataka kuambia kuna mahali tunaenda. Na tutafika kwa wakati ambao Mungu anataka. Amen. 2 Corinthians 4:7. Kuna mtu mstari moja tu.
Biblia inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
Nataka urudie. Lakini tuna hazina hii, lakini inamaanisha kuna vitu ambavyo vinaweza kukufanya hii hazina isifanye kazi.
Yaani usiwe potential vile kunahitajika. Usimanifest kiwango ambacho standard kwa standard ya Mungu. Na unajua vijana wengi huwa tunapitia changamoto mpaka manifestation ya mapenzi ya Mungu ndani mwetu inafanya nini? Inapotea. Amen.
Amen.
Na mimi nataka kusema hivi, wamesema
Lakini tuna
lakini kuna hazina.
hazina
Yes.
hii katika vyombo vya udongo.
Kuna hazina kuu. Kuna neno umeomit babangu. Kuna lakini kuna
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo,
yes.
ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu.
Ili adhama kuu ya uwezo iwe kwa Mungu. Babaka, tutaenda tukisoma. Mimi siruki jambo, nataka tuelewane tu. Mnajua udongo. Kuna udongo na kuna hazina. Kuna Biblia nyingine inasema kuna hazina hii, hazina kuu katika hizi vyombo vya udongo. Udongo inamaanisha protection yake ni hafifu. It has no, haina protection ya kutosha. Hii hazina, watu wengi tumeweka hazina lakini hatuweki kwa mkebe. Utakanyaga jioni, watu wakikusukuma sana unakanyaga chini. Kuna ile vitu mnawekanga pesa kidogo. Yeye mtu akikustua sana na mambo iwe mbaya, kitu yenye unakuanga nyundo ni kupiga, si ndio? Alafu unatoa ndani vitu unaangalia hii ilikuwa imefika ngapi, unajisort, si ndio?
Yeah.
Hivyo hivyo pia kuzaliwa kwetu, there is a very great treasure in us, in you. Wewe. Salamia jirani, mwambie wewe, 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 wewe. Una hazina kuu ndani mwako. Lakini ubaya wake imewekwa kwa vyombo
Vya udongo.
vya udongo. Inamaanisha haina protection. Protection is ni wewe na akili yako mzuri. Inamaanisha if you want, unataka kufikisha kuilinda hii hazina ambako ipeleke mbele penye mwenye alikuwekea atasema asante, lazima utumie akili ya juu na uwe mtu ambaye unajua chenye unafanya. Kuna watu wengi walipewa hazina. Nakwambia there is great women and men of God here. Watu wakuu, generation inakuja inakutegemea wewe. Wewe mtu ya maana sana. Ndio nimesema mtu asikutishie. Nataka kuambia vile ulivyo wa muhimu, but sasa italingana that treasure yenye umepewa hiyo. Kwa hiyo vyombo vya udongo italingana how you can protect it. Ndio ifike kiwango cha kuwa msaada kwako. Ndio ufike mwisho ukiwa mzee, watu wa kuheshimu. Ndio ifike ukiwa mtu mzima, ahadi zako bado zinasimama. Ni italingana ulilindaje that treasure. Alafu Biblia inasema ndiyo adhama isiwe kwangu mbali kwa Mungu. Adhama kwa Kiingereza is excellency. Excellency ni how you can do your work na ionekane it is so perfect, but imefanyika na mwanadamu. Amen. We shall present ourselves before God in excellence. Excellence ni kwamba nilikuwa kijana na nikakuwa nilikuwa kijana nikajilinda, nimekuwa mzee nimejilinda, nimefika kiwango hiki, bado Mungu wewe ndio kimbilio langu. Watu wengi shetani chenye anatafuta is to destroy the treasure through the earthly vessel. Unajua sisi ni udongo tu. Hata mimi nimesimama mbele yenu, inaweza onekana niko juu kidogo ama mafuta iko juu. But hiyo mafuta ni kulingana na vile nimelinda chombo changu kinachobeba nini? The treasure. Salamu yako jirani. Mwambie how you carry yourself with the treasure yenye Mungu amekupea.
It depends, itakufikisha kwa greatness. Watu wengi umeona wako mbali, wanatamanika, ni watu wazuri. Walikuwa tu kama wewe. Salamia jirani, mwambie alikuwa tu kama mimi.
Watu kama
But they knew how to, wanajua vile wanavyojilinda vizuri. Amen. Oh, Yesu asifiwe. Na wakalinda ile treasure. Mungu amenipa, amepea kila mtu kitu kizuri ndani mwake, lakini ubaya tu ni chombo cha nini? Cha udongo. Chombo cha udongo kikianguka chini kitapasuka, alafu the treasure will come out. Amen. But anasema kwa sababu tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, anasema excellency imrudie nani? Mungu. Mungu anangoja wewe umpelekee hazina yake in excellency. Na watu wameenda shule hapa. Nisikia university nataka kujoin. Nisikia sauti ikitokea hapo. Tena mmejificha. Nasema nita baba. Ulisemaje? Huyu ni engineer. Na anataka kujoin university? Na anataka kujoin university? George kuja hapa. What is excellence?
Is being perfect.
Unaongelesha watu.
Okay. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah tena. Excellency. Sema excellency.
Excellency.
It's doing something in a perfect manner.
Perfect way.
Yeah. Nipigie makofi ama nipate.
Vijana, Bwana asifiwe.
Amen.
We are great. Let me tell you, we are very great. There's a president here. Na siku yenye utanipata nikiwa mzee, unanipea shamba ya bure. Moi ilikuwa anapea watu mashamba. Sema huyu sijui alikuwa mwalimu yangu, kuja chukua shamba. Kuja chukua Prado. Amen. Tuko na great men, but the way you represent yourself. Na hiyo chombo ulipewa, hiyo chombo cha udongo, ujue kukilea mpaka ibebe utukufu, itakupeleka mbali. Watu wengi wamedestroy what they have. Ni kama kubeba mayai. Mayai huwezi toka nayo mbio. Na huwezi weka kwa mfuko uanze kutoka mbio, hata mfuko itafinya tu. Because chombo chake cha kuibeba haina protection. Tumewekewa hazina ambayo haina protection. There are great men and women of God, but no protection. Inalingana how you represent yourself. Na unapo present, unapojibeba vizuri kulinda kile chombo, kitakuwa kinafaa kwako kurudishia Mungu nini? Utukufu. Yaani mwishowe naenda mbele za Bwana nasema, nilijaribu, nilijaribu, nilijaribu. Mpaka unapigiwa saluti na malaika na unabebwa na unapigishwa sherehe. Nilikuwa naambia watu mbinguni mbakisha dakika 15. 15 kweli? 25 minus 16, 14. Nilienda shule jioni. 11. 11. 9. Lakini kweli George, kwa nini unanipeanga majaribio? Yaani mtaka kunifanya vile Imani Radio walinifanyanga. Wanakupea 15 minutes uhubiri, uombe, alafu summarize. Sasa wewe unanifanyanga namna gani? Lakini utakula mpaka saa 1, si ndio? Sawa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chenye mimi nataka kuambia leo kijana yangu na mimi mwenyewe nikiwa ndani. Watu unaona they are great preachers, evangelists, apostles, prophets, wachungaji, Wengi wenye unaweza tamani maisha yao walikuwa tu kama wewe, lakini ile chombo walijua kukitunza kilinde kilicho ndani. Kuna kitu tumewekewa ndani ambacho ukitemba nayo imefanya nini? Imeruka nje. Na vitu vingi vyenye vina destroy our lives, just our lifestyle and peer pressure, marafiki na maisha. Nilikuwa nasema juzi, watoto wetu wengi wanakuwa tu single. Unasikia tu hapa, mimi niko single Mexico. Anako single kwa sababu wako kwa college, wanakomboa nyumba wawili. College ikifungwa divorce inapatikana, wanarudi hapa masingo tu. Salamu yako jirani.
Mm.
Hiyo lifestyle nani anaweza kunia? Nani amekuwa college? Alafu mzazi analipa school fees, analipia nyumba kijana na msichana, na msichana naye analipa nyumba na bwana yake. Alafu ikifika kufunga shule wana divorce kwanza. Alafu naniambia you will be great. Salamu yako jirani. Great ya nani? Ya nani? Hata Mungu hawezi kubali uishi ukifika 50. Because utakuwa umeleta shida mingi. Naona watu wengi magari zinagonga mapikipiki. Unapata tu pikipiki anaingia kwa lori nyuma, ni kwa sababu your life haitakani. Wakipiga risasi hata ikuwa inakuja penye huko inakupata. Let me tell you, ukiwa upande wa Mungu, Biblia inasema Mungu akiwa upande yako, malizia, ni nani anaweza kuwa juu yako? Inaweza even stray bullets, stray arrows, stray nini, they cannot reach us because the treasure, ukilinda treasure, Mungu analinda the treasure. Wakati unalinda the treasure amekupea, anakupea protection ya kuhakikisha the treasure iko sawa. That's why banka zinalindwa na askari na bunduki. Walindi na mtu ya bakora. Because the treasure ya watu wapi?
Hapo ndani.
Hapo ndani. Let me tell you, ukijilinda vizuri, unatumiwa malaika more than 5, 6. They guide you. Watembee na wewe. Maafa ikitaka kufanyika, wanatuma mtu wa kukufikia. Anakuambia hapa si mzuri, ama the spirit inakataa, ama inakwambia usiende mahali fulani. Protection is from God. Kuna watoto wa Jacob, watoto 12. Mmoja anaitwa Reuben, aliwaambia, akaambia, you will never prosper. Why? Aliona bibi ya dada ya baba yake ni mzuri, akashindwa kuoa. Hata vijana wengi wanafanya urafiki na madada zao. Ati ng'ombe ikikata kamba inaanzia nyumbani. Hiyo ni ujinga uko naye. Salamia jirani. Hapo ndio ulianzia tu kuendea msituni. Na wanasema like water ulivuka mpaka, kama maji ulivuka mpaka, you will never prosper. Hata usome, hata uende university. Amen. Hata uwe na mali nyingi hutawahi kula. Hata uwe mtu ambaye sasa yani kila mtu anakupenda, you hautawahi kula chochote. There is a, unajua the treasure in you si yako. Hatukujiumba, tuliumbwa na Mungu. Na Mungu alikuumba kwa malengo yake. Na akajua fulani atafanya kazi fulani, fulani atafanya kazi fulani, Solo atafanya kazi fulani. So Solo, kijana yangu, jilinde kwa sababu malengo ya Mungu bado hujaiona. Anangojea tu ifunuke siku moja. Hakuna mtu mzuri ambaye ataenda kuwa mbaya, na hakuna mtu mzuri ambaye ataaibishwa na Mungu. It is very expensive kulinda chombo cha udongo, but kinabeba utukufu, kinabeba ushindi. Ukigongesha kinapasuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha ya mtu iliwekwa uzuri wa mtu iliwekwa ndani, tukapewa picha ya nje. Na niwaambia wakati ule, when you mess tu na mtu ambaye hujapewa illegally, uko na rafiki hamjakuwa married legally, na mkafanya mistake mkakutana kimwili, the drainage ya treasure ilianza siku hiyo. Unless ugundue mapema uende uzipe na uchomelee. Salamia jirani. Enda chomelea kama ijadondoka yote ishe. Salamia yako jirani. Salamia jirani na muongeleshe. Mimi nimemaliza, nilipewa dakika hizo zote. Sasa hii ni majaribio mmenipea. Alafu kuna watu they cannot realize. Inadondoka tena anaongeza ingine. Sasa ina juzi siku ile niliwaambia, ukikutana na mtu ambaye hajui kujilinda, mtu ambaye is careless, huyo ni malaya. Ukikutana na malaya, kitu yenye anachukua kwako is your reputation. Nani amesoma? What's repetition? Kuja. Nataka kumalizia hapa. What's repetition? Amna kusema chorus. Me, I just want to hear from one person. Kuja baba, kuja baba. Just come. Mimi nafundisha na tools. Baba, just tell me what is a repetition. Chukua mic.
Repetition is the reoccurring of something.
Is
Reoccurring of something.
the
Reoccurring, kujirudia rudia.
repetition. Repetition ni uzuri wa mtu. Uzuri yangu si mavazi hii na vile niko hivi. Uzuri wangu iko ndani hapa. So ukikutana na mtu ambaye hujapewa rasmi, chenye anachukua kwako ni uzuri wako wa ndani. Ni kama umeenda kwa asali na ukatoa asali ndani ukawacha corpse peke yake. Na kuna watu ambaye they are walking but they are corpse peke yake. Because uzuri wali drain. Na kitu nimesema tu mara mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio naona hata siku hizi tunaharakisha mtu mwenye ameoa na kuoa kwa kuombewa, akimbia aende madhabahuni kabla asali haijafanya nini? Ijaisha ndani. Ajiokoe, afanye kitu inaitwa registration. Ukifika hapo ndio unaanza kusema leo nimeoa mke wangu, na mna exchange vows. Wakati mlioana msituni mli exchange. Kama mko exchange before the authority. Wewe uliiba. Hata watoto umezaa ni wa watu wezi wawili. Sasa itakuwaje mtu mwenye amekutana na msichana na waja hata wanajificha kwa vichaka? Sasa ni wezi mbili inaitwanga robbery with violence. Yaani wezi wa kimaba. And that thing robs you your goodness. Uzuri wako wa ndani inakunyang'anya. Robbing ni kuibia kwa kimabavu.
And that's what the devil wants. Anataka watu waishi empty. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tulipewa majaribio. Ndio uko kijana, damu inakimbia tu mbio kama 100 meters. Na unaambiwa huyo msichana umeona mrembo huyo usiguse. Sasa unaona tu na macho. Na ulinde treasure yako. It is ni kitu ya dhamana sana. Ni wachache wanaweza fanya. Amen.
Amen.
Nikamwambia niko na kazawadi. Nikasema nipee tu mtu mwenye ako na 24 years. Na hajai guzwa na mwanaume, na hajai guza mwanamke. Na msijilani asubuhi. Ako nitamtumia 500 shillings. Unajua chenye uliibiwa? Unajua already shetani amecross your vision. Na ndio unaona ukirealize kwa mkutano kama huu, you go back to God. Napiga tu magoti. Vijana wengi ukiambia kuja tupige magoti muombe, they cannot come. Sasa wewe kaa let them rob you kabisa. Na manabii hapa kuna watu kana waende ng'ambo. Kuna watu kana wa rule this nation. Kuna watu Mungu ameweka treasure ya uongozi, but they have been robbed. Mimi sihitaji mambo mengi ya kuombea wewe. Hata sitaki nikusukuma anguke chini. Niinue tu mkono wako, mkono yangu nielekeze kwako. Mungu asimame na wewe kuanzia leo. A great man in the future. Siku ingine mtanibebanga mkipata nadondoka mate, yani sasa nimeisha kabisa. Nasema mzee kuja hapa, wacha tukutembeze kidogo. Ukiona tumesimama hapa tumepitia changamoto, bado tumeshinda. Na alikwambia lazima tu ukitaka kuwa mwanaume kamili ukuwe na msichana kabla hujaoa, kama hujaolewa. Hiyo ndio mpango shetani anataka. You have a very big treasure and God wants your excellence in doing it. Na si kwa sababu ya faida yako, faida ya ufalme wa nani? Umesoma hapo vizuri. So Lord, you left before you. Nataka to repeat that verse, alafu mimi niombe na wewe. Somebody to repeat that verse.
Anasema lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Biblia inasema Wakorintho wa pili mstari wake ni wa 4
4 mstari wa 7.
wa 7 inasema, lakini hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu uwe uwezo iwe ya Mungu,
Ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, lakini
ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
wala si kutoka kwetu. This vessel, this body unajisifia, yenye inakudanganya, unafanya wrong things, it's not yours. Number two, the things that have been put in it is not yours. Number three, God is waiting for your excellence. Maisha yako uirudishe kwa Mungu vile alivyokupea. Number four, si kwa faida yako, mbali ni kwa faida ya ufalme wa nani? Kama kuna mtu anaweza omba na yeye kidogo, ya kuna kitu nitakufanyia. Just I have authority, just want to pray for you. Na mimi silazimishi, unaweza kataa kukuja.